Hi guys, kuna mama mmoja analia, analia kabisa. Mtoto wake aligonjeka, akapeleka Jaramogi Oginga Odinga Referral aende atibiwe huko. Ilikuwa tarehe 26 mwezi wa pili hii mwaka. So baada ya kupeleka mtoto wake OC, daktari akadunga huyu mtoto sindano. Huyu daktari badala adunge mizizi, badala adunge veins, yeye akadunga tu nyama direct. So what happened? Damu ikaganda na mkono wa mtoto ikaendelea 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 hivyo mpaka ikaoza. Sasa ikabidi sasa huyu mtoto mkono wake ikatwe nje ndo asurvive, la sivyo hiyo kidonda ita affect mwili yote. So mi swali yangu ni najiuliza, hao madaktari shida yao iko wapi? Kazi yao ni haja yao ni pesa ama haja yao ni nini? Kwa sababu huwezi niambia trained doctor anaweza dunga tu sindano ovyo ovyo hivyo. So to make it worse, huyu mama akirudi kwa hiyo hosi kuclaim, daktari mkubwa hapo anaambia yeye eti atulie, atasotiwa. Utasotiwa aje na mkono mtoto wako isaenda? Kwani wewe yeye yako nini hivyo? So huyu daktari wa Jaramogi Oginga Odinga Referral, huyu daktari mkubwa huyo lazima angalia watu wako, la sivyo tutamtoa yeye hapo. Hakuna haja tubembeleze yeye. Huyu mtoto anasikia vibaya kabisa. Hiyo ni mbaya na inafanyika. Atarudia tena akiwachiliwa hivyo. Hao ni wale madaktari wenye walikuwa na copy, hakuna kitu anajua. Walikuwa na copy tu kwa darasa, hakuna kitu anajua. Ni ile wamepelekwa huko na wakubwa. Haitakubaliwa hivyo. No, we are saying enough is enough.